Polisi wa Uganda wameeleza hii leo kwamba takriban watu 10 wamefariki kutokana na moto uliolipuka baada ya lori la mafuta kupindukia magharibi mwa Uganda hapo jana. Video iliyosambazwa na shirika la habari la Reuters inaonyesha moshi ukipaa angani kutoka eneo la ajali hapo Kiambura, wilaya ya Rubirizi. Polisi inaeleza kwamba magari matatu yaliteketea pamoja na majengo ya karibu kushika moto. Taarifa ya polisi inaeleza kwamba hadi sasa ni miili 9 iliyokwisha patikana kutokea eneo la ajali na kupelekwa katika kituo cha afya cha Rugazi kuweza kufanyiwa uchunguzi ili kutambua vitambulisho vya waathiriwa. Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani ameapa kulipa kisasi mauaji wa Afghanistan wasio na hatia kufuatia shambulio la kujitoa mhanga wakati wa harusi mwishoni mwa wiki na kusababisha vifo vya watu 63. Akizungumza wakati wa kuadhimisha miaka 100 ya uhuru wa Afghanistan kutoka Uingereza hii leo, Rais Ghani aliwataja washambulizi ni watu waoga na wadhaifu. Kundi la Islamic State huko Afghanistan limedai kuhusika na shambulio hilo la kujitoa mhanga ambapo watu 200 pia walijeruhiwa. Tukio hilo linasisitiza jinsi hali ni hatari nchini humo, ingawa kundi la Taliban inazungumza na Marekani kujaribu kufikia makubaliano ya amani. Umoja wa Mataifa umelaani shambulio hilo la mwishoni mwa wiki na kueleza ni shambulio la kikatili dhidi ya raia wasio na hatia. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amepokelewa hii leo na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akianza ziara rasmi mjini Kiev. Vyombo vya habari vya Israel vinaripoti kwamba hiyo ni ziara ya kwanza ya waziri mkuu wa Israel kutembelea Ukraine katika kipindi cha miaka 20. Wakati wa ziara hiyo, Netanyahu atakuwa na mazungumzo juu ya ushirikiano kati ya nchi hizo mbili na kutia saini baadhi ya makubaliano ya biashara na ushirikiano wa kiuchumi. Baadaye hii leo Netanyahu na mwenyeji wake watatembelea eneo la mauaji ya Babi Yar ambako kulitokea mauaji makubwa ya halaiki mahala pamoja ya Wayahudi wakati wa Holocaust mnamo vita vya pili vya dunia. Zaidi ya Wayahudi 33,000 waliuliwa na wanajeshi wa Ujerumani waliokuwa wanakalia Ukraine pamoja na wafuasi wa Nazi kati ya Septemba 29 na 30 mwaka 1941. Na waandamanaji katika jimbo la mashariki la Indonesia la Papua wamepambana na polisi hii leo baada ya kutia moto matairi na kuteketeza jengo la bunge la jimbo kufuatia kukamatwa na kushikiliwa hivi karibuni wanafunzi huko Java Mashariki. Mkuu wa polisi wa Papua Magharibi Henry Rudolf Nahak alizungumza na waandamanaji mjini Manokwari akiwahimiza kuwa watulivu na kutochukua hatua mikononi mwao, ombi ambalo waandamanaji walipuuza na kuanza kuwarushia mawe polisi na kuwalazimisha kujibu kwa kufyatua mabomu ya kutoa machozi. Kulingana na waharakati wa Papua, ghasia hizi mpya zinaripotiwa zimetokea baada ya wanafunzi kadhaa kukamatwa kwa kuvunja mlingoti wa bendera mbele ya bweni lao wakati wa kusherehekea siku kuu ya uhuru wa Indonesia Agosti 17.